Na maelekezo tuliyopeana kwamba tufanye kazi, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wana ile kwamba kwa kuwa ni wabunge wengi wa CCM basi tunaweza tukawa tu ni wabunge wa ndio tu. Hata Mheshimiwa Rais amesema tusio wabunge wa ndio tu, lakini tusio wabunge wa hapana tu. Yaani ndio iwe ina sababu zake za msingi na hapana iwe na sababu zake za msingi. Kwa na mimi salamu zangu kwa waheshimiwa madiwani, pamoja na kuwa bado hatujakamilisha katika utaratibu wa serikali, kwamba hata sisi tutakapoingia kwenye baraza, panapostahili ndio iwe ndio, panapostahili hapana iwe ni hapana, kwa hoja za msingi. Wananchi wametuamini wabunge, wananchi wametuamini madiwani, tukafanye kazi, tukashikamane kwa heshima yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na kwa heshima ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kusema ukweli ushindi wetu kwa asilimia nyingi sana ameuchangia, ametubeba. Kwao ni kama vile tumepewa mkopo, kama hii mikopo wanaotueleza wenzetu wa CRDB na NMB. Mkopo wote lazima ufanye marejesho. Marejesho sisi kwa wananchi, marejesho kwa chama ni kufanya kazi. Na niwatie moyo waheshimiwa madiwani na wote ambao mmechaguliwa. Mimi binafsi yangu tutafanya kazi kwa ushirikiano na chama tutafanya kazi kwa ushirikiano. Sasa nadhani ndio tunahitimisha heka heka za mauchaguzi, tujielekeze kwenye kufanya kazi. Na mimi sitabadilisha lifestyle. Anayetaka tufanye kazi, tutaongozana kufanya kazi. Tuijenge Mafinga. Hakuna kuijenga Mafinga isipokuwa ni sisi madiwani chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi na ushirikiano na serikali. Hilo jamani, tuondokane nalo. Watu wametuamini, tukafanye kazi kwa weledi na kwa kujituma. Una mawazo, usisite kutoa mawazo kwa wenzako katika ujumla wake, ama kwenye vikao rasmi, ama hata kwa mmoja mmoja, ili yale ambayo wananchi wanayatarajia tukayafanye kwa weledi na kwa moyo, na tuanze kazi mara moja. Mimi nakumbuka 2015, labda niwaambie madiwani wapya, nilipochaguliwa tu nilienda kwa Mama Anna Makinda, hata sijaapa, nikamwambia mama, wewe umekaa mjengoni miaka karibu 40, hebu naomba nisaidie miongozo. Nakumbuka aliniambia mambo matatu na nimekuwa nikiyasimamia. La kwanza aliniambia hivi, wananchi wamekuamini, anza kazi mara moja kuthibitisha imani waliokupa. Miaka 5 sio mingi, na sisi tuanze kazi mara moja. La pili akaniambia, gawa muda wako vizuri, wa kuwepo bungeni, wa kuwepo jimboni na wa mambo yako, kwa sababu na wewe pia una mambo yako. Yaani kuwa diwani au kuwa mbunge sio kwamba una familia au una shughuli zingine. La tatu akaniambia, kama una kinyungu au una kioski, sasa ndio wakati wa kukisimamia vizuri, ili usiwe mtumwa wa posho. Humu bungeni wakati mwingine kuna watu kwa interest zao wanakuja na mahela yao ili kupenyeza hoja zao. Sasa ukiwa na shughuli zako za kipato halali, maana utakuwa mtumwa wa hao watu. Kwa na mimi rai kwenu, kwa sababu ninaamini nilisimama katika yale matatu ya Mama Anna Makinda, ndio maana nimeendelea kuwepo. Tuanze kazi mara moja, tugawe muda wetu vizuri kama alivyosema mwenyekiti, wa kutembelea kata wananchi, wa kushiriki vikao na mambo yetu. Na kama tuna shughuli zetu tuzifanye tuwe na kipato, ili tusiingie tamaa na kurubuniwa na watu wengine nje ya halmashauri ambao labda mtu anataka tenda, labda mtu anataka kitu fulani, au hatusimamii mapato na makusanyo kwa ufanisi. Kwa hiyo tukisimamia matatu, tukashirikiana chama na serikali, mimi naamini Mafinga yetu kama kioo cha Mufindi, kioo cha Iringa, tutaitendea haki na tutapiga hatua. Sisi tujielekeze kufanya kazi. Hakuna mwingine wa kuijenga Mafinga isipokuwa ni sisi wenye Mafinga. Hilo lazima tuende vizuri na tuelewane. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti niseme wazi, hata meza kuu niambie, mimi kwenye mambo ya maendeleo ya watu tutakuwa pamoja. Kwenye mambo binafsi mimi siwezi kuwa na mtu yoyote. Kwenye mambo ya maendeleo ya watu wa Mafinga Kwa kweli tukwisogosagela, yani hivi kama mbwa akiona kasungula anavyokimbia. Lakini kwenye mambo binafsi nitayapinga wazi wazi, hilo lazima niweke wazi kabisa, na kwa kweli nitakuwa mkali sana kwenye mambo ya maslahi ya watu wa Mafinga. Anayetaka tuwe pamoja tutakuwa pamoja, lakini kwenye maslahi ya mtu mmoja mmoja, na Mungu atanisamehe, na Mungu kwa kweli atanisimamia, kwa sababu nitakuwa nimesimama kwa walio wengi. Na ninyi madiwani tusimame hivyo hivyo katika kata. Kuna mtu atakuja ana kajambo kake ndio anataka kapate nini mwelekeo wa mengine, wakati wanaumiza walio wengi. Sisi tuangalie waliotuweka hapa mbele ni nani? Ni wananchi na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukifanya vizuri kwa ajili ya wananchi, heshima, tukifanya vizuri kwa ajili ya wananchi, kwanza heshima inakuja kwako wewe mwenyewe kama mtu binafsi, na Mungu anakubariki. Lakini pili, heshima inaenda pia kwa Chama cha Mapinduzi. Tatu, inaenda kwa serikali na wananchi wako katika kata yako. Kwa na mimi nikifanya vizuri, heshima kwangu kama Chumi, heshima kwa Chama cha Mapinduzi, heshima kwa serikali, lakini heshima kwa watu wa Mafinga. Wakitembea kokote watasema, ah, mna mbunge. Kwa nategemea mtu akitoka Changalawe akutana na mtu aseme, ah, Changalawe mna diwani, Boma mna diwani, Bumilayinga mna diwani, Isalavanu mna diwani. Kwa hiyo inakuwa ni heshima kwa mtu, heshima kwa chama, heshima kwa serikali na heshima kwa wale watu. Kwa hiyo tukafanye kazi zenye maslahi kwa walio wengi. CCM oyee! Nisichukue muda mrefu, nishukuru mwenyekiti, tuendelee kushikamana kama tumefanya miaka 5, chama na serikali. Chama muendelee kutusimamia sisi tunaofanya kazi. Tunapokuwa tumeenda nje, msisite kutuita kwamba jamani, hamtekelezi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo.